Siku zote unavyoviona vitu kwenye mitandao sio vitu vingi vina uhalisia na vina ukweli. Na sikupenda kuongelea sana hichi kitu kwa sababu sikuona sababu ya kutoa explanation. Lakini labda kitu ambacho naweza kuambia kwamba GSM mimi ni familia yangu kwa pale iliponitoa, kwa sababu hata nilivyoanza kampuni ya The Plug lilikuwa ni wazo la GSM kwamba bwana mdogo wangu umeshakuwa ambassador, umeshakuwa balozi kwa muda mrefu sana, lakini kwa nini usianzishe kampuni ambayo nikupe sasa wewe kazi kama agents uweze kufanya matangazo ya kampuni, kwa sababu kusema GSM ni it's a group of company. Kwa hiyo ina makampuni mengi zaidi ya 20. Umeshaelewa? Na mengine yanakuja. Labda nikwambie kitu kimoja, watu wanasema Ommy GSM kamfukuza sijui nini na nini. Kwanza nataka nikwambie kama kuna binadamu watatu au wawili wenye roho nzuri na wastaarabu duniani, basi Ghalib ni mmoja wapo.
Ghalib GSM.
Ghalib GSM.
Okay.
Kwa hiyo hata ingetokea kuna situation gani yoyote ile, angeweza kuniita akaniambia bwana Ommy kuna A B C D. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni tatizo tungeweza kusolve, tungefanya. Kwa hiyo hizi zingine zilikuwa ni story. Umeelewa? So kampuni ya The Plug bado inaendelea kufanya kazi na GSM kama kawaida. Mimi sina matatizo na GSM, na Ommy ni familia ya GSM mpaka anakufa.
Walichokizusha ni kina ukweli ama ni kama ndio hivyo?
Ndio maana naposema ni kama rumors kwamba unasikia hivi na hivi. Kwani ulimsikia GSM kasema kwamba oh mimi nafikiri ipo siku utapata nafasi kumfanyia interview.
Inshallah.
Utamuuliza na pengine anaweza akakwambia. Sio mtu wa kufanya sana interview. Ukimuuliza atakwambia Yanga bingwa. Umeelewa? Lakini siku hata ukimuuliza. Umeelewa? Ndio maana mimi sikusumbuka hata kuongea wala kujibu hilo swala. Umeelewa? Kwa nini kwanza uongelee kitu ambacho hakina ukweli?